William Ruto pale kwa uongozi 2027. Je, unaona kama Kenya kuna dawa ama hakuna nini? Ni nini? Ni dawa.
Mimi kwanza nashukuru Rigathi Gachagua kutoa msimamo wake na kusema kuwa naenda kununua gari na gari yenyewe sisi ndio tutakuwa na logbook, na ni ukweli. Kura tunajua mahali inatoka, au wengine ukweli wa mambo ni others. So wewe Rigathi Gachagua, njia yenye umekuja naye tunakuunga mkono, ambapo ni njia ya Operation Komboa Nchi. Hatutaki jamii yoyote kudhulumiwa na jamii fulani. Tunataka kama ni jamii hiyo, jamii iwe kwenye serikali. Kama ni dhuluma, hiyo ni dhuluma kwa Wakenya wote, si kwa dhuluma kwa jamii fulani.
Kwa jamii fulani.
Hiyo hatutaki. Maana saa hii hii dhuluma yenye tunaona ni dhuluma ya majamii, si dhuluma ya Wakenya. Tafadhali, hii ni dhuluma hatutaki. Rigathi Gachagua, simama na hiyo msimamo wako, na tuko nyuma yako 100 kwa 100.
Haya, asante. Na je, tukiuliza tu, unaona kama Raila Odinga atapata kile kiti cha AU kwa usemi wako?
Raila Odinga tunamwombea apate, lakini upande mwingine maslahi ya Raila Amolo Odinga pale na wale majamaa, sijui kama uhusiano wetu na wale nchi za West kama zina uhusiano mzuri atapata, na kama tuna uhusiano mbaya, ambapo leo hii tunaona nchi yetu mahali inaelekea, uhusiano wetu kweli kwa manchi mengine ni mabaya na ni maovu sana. Raila Amolo Odinga tunamwombea kama Mkenya, kama Wakenya afaulu, lakini mahali pengine uhusiano ndio tunaangalia zaidi.
Zaidi.
Yeah.
Okay. Sawa, asante. Maybe tupate maoni kwa mtu mwingine hapa. Haya, habari ya leo. Utakuja mbele. Hapa niko right.
Habari ni nzuri sana.
Okay.
Yes.
Mimi naitwa Peter, au unaitwa?
Mi kawaida mimi naitwa Mheshimiwa Benjamin.
Kuja mbele, hii line niko. Uko in focus. Eh?
Naitwa Benjamin Wambulwa, mkereketwa wa siasa. I am a political analyst.
Okay.
Yes.
Tumeona nani Kenyatta, Rais Kenyatta kwa usemi wake ana propose Gen Z waendelee kupigania nchi na kupigania mali ya nchi isipotee. Na pia anatoa mfano, anasema mtoto wake arudi kwa maGen Z. Je, nikuulize kwa usemi wa Ruto jana akisema kwamba viongozi hawafai kuchochea ama wazazi hawafai kuchochea watoto wafanye mambo maovu, na mambo maovu hapa natumai ni protest ama maandamano. So wewe usemi wako ni mgani? Ni mtu mgani hapo kwa correct?
Mimi naweza sema mimi kama political analyst, mimi huwa nasema hivi, huwa nasema ya kwamba for every reaction there is a reaction.
For every action there's a reaction.
For every action there is a reaction, and for every reaction there is an action. It's a misapplication of actions whereby wewe hata saa hii ukifanya kitu fulani, in the next few minutes hiyo kitu yenye umefanya definitely utapata majibu yake. Hakuna kitu unaweza fanya bila majibu. Saa hii mimi naweza kusema hivi, katika hii serikali yetu ya Kenya, hawa wabunge tumeona ya kwamba hawa wabunge wenye wako karibu na President Ruto kama Farah Maalim, tumeona kama Oscar Sudi, tumeona wabunge wengine wanaongea kimatarau, wanaambia Wakenya ya kwamba wamejiabduct, wamejiteka nyara.
Teka nyara.
Unanielewa? Wakati wanaambia Wakenya wamejiteka nyara, what do they mean? The people of the Republic of Kenya. We are the people who voted for this government. What am I saying? I'm saying this. Uhuru Kenyatta anaposema ya kwamba vijana wapiganie haki yao, hiyo sio matusi. Lakini wakati Oscar Sudi anasema ya kwamba rais anaweza hata enda miaka 10 bila sisi kumpigia kura na yeye anaweza jiongezea kura, hiyo ni kejeli kwa wananchi wa Kenya. Na sisi tutasimama famu na huyo Farouk Kibet, Nairobi, Mombasa, si Kisumu, si wapi, kila mahali kuambia Farouk Kibet na huyo mwenzake anaitwa Oscar Sudi. Nataka kuambia kwamba hii nchi ya Kenya si nchi yao. Hii nchi ya Kenya ni nchi ya Wakenya wote. Hakuna mtu ataogopa mwingine. Kama hao wanaona ya kwamba Uhuru hayuko sawa na kwa kutetea vijana, wapeleke Uhuru kotini, maana sisi tumepeleka Kanja na tumepeleka nani huyu mwingine anaitwa Amin, tumewapeleka kotini for kuallow hii abduction kuendelea katika taifa la Kenya.
Na tumesimama firm na Law Society of Kenya na tumesimama firm na Kenya Human Rights Commission kutetea haki ya mwananchi.
Okay.
So sisi hatutaki kuona serikali ya Ruto ina abduct watu, hiyo tumekataa, na hiyo tumeambia hata civil society tumekataa, na hata wabunge. Wabunge ni kama sasa wanauza wa Kenya. Hiyo maneno si mambo mazuri. Kwa hivyo mimi na support Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aendelee na kazi yake, na sisi tuna support Gen Z.
Kenyatta. Okay.
Asante sana.
Okay. Asanti, kidogo tu tumalize.